Nidhamu ya madereva kutembea mwendo unaotakiwa kulingana na alama zilizopo barabarani imeendelea kusimamiwa na Jeshi la Polisi mkoani Pwani, ambapo sasa mashine za kupimia mwendo kasi maarufu tochi zimeanza kutumika hata nyakati za usiku. Sambamba na tochi za kisasa kutumika usiku, pia jeshi hilo limebuni mbinu nyingine ya askari mwenye tochi kuhama kila baada ya muda fulani kwenye eneo husika, tofauti na zamani ambapo hukaa masaa zaidi ya 4 sehemu moja na kuwarahisishia madereva kupeana taarifa.
Katika kupambana na kuzuia ajali katika mkoa wetu wa Pwani, tumegundua kwamba ajali nyingi zinatokea majira ya usiku, na sababu yake kubwa, madereva wanaamini kwamba usiku hakuna matrafiki wala hakuna mashine za kubaini miendo kasi. Sasa nawapa taarifa, tumeshapata mashine maalum ambazo zina uwezo mkubwa wa kupima mwendo wa gari lolote, hata katika giza, hata katika majira ya usiku tororo.
Kamanda huyo wa polisi mkoani Pwani amesema tayari mabasi 32 na madereva zaidi ya 20 wamekamatwa kwa makosa ya mwendokasi na hatua zimechukuliwa dhidi yao.
Na tumefanikiwa kukamata jumla ya mabasi 32. Narudia, mabasi 32 tumekamata yakiwa na mwendokasi mida ya usiku, na tumewakamata kwa kosa la mwendokasi. Hadi sasa jumla ya madereva 7 tumeshawafikisha mahakamani na wako rumande katika gereza la Kigongoni baada ya kushindwa masharti ya dhamana. Madereva wengine 25 tutawafikisha mahakamani siku ya Jumatatu. Watajibu mashtaka na wakabili, na operesheni hii itakuwa ni endelevu ndani ya mkoa wetu mpaka madereva watakapoacha uzembe au kwenda mwendo kasi.
Aidha, Kamanda Shana amebainisha adhabu zitakazochukuliwa sasa kwa dereva aliyekiuka matumizi sahihi ya alama za barabarani kuwa si faini ya fedha bali ni kufikishwa mahakamani.
Kufanya makosa huku wakiwa wameweka mfukoni hela ya notification, kwamba wanaweza kufanya hivyo na wakalipa mara moja. Sasa hivi badala ya kuwalipisha notification, tutawapeleka mahakamani ambapo wanaweza kupewa adhabu kubwa zaidi, na ule muda tunaowazuia wapate muda wa kutafakari hivi vitendo wanavyovifanya ambavyo vimekuwa vikigharimu maisha ya watu na mali zao.